Ambalo limejengwa na Helvetas chini ya mradi wa Kibowavi kwa kushirikiana na wenzetu wa halmashauri, lakini chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya. Soko hili limegharimu takriban shilingi milioni 215 ambazo ni zimetoka upande wa Helvetas, lakini kabla ya hapo kuna nyongeza upande wa halmashauri kutokana na makubaliano tuliyokuwa tumeingia nao ya kuboresha miundombinu inayozunguka soko pamoja na mifereji na kuhakikisha hizi sehemu zote udongo haumomonyoki, lakini na mabanda haya yote yalikuwa yako hoi bin tabani toka mwanzo, kwa sababu walikuwa wanatengeneza wanauzia vifaa zao chini, ambavyo hali ilikuwa ni mbaya, inaathiri mazao haya ya bustani hasa kwa mlaji ambao pia kiafya sio nzuri zaidi. Kwa hiyo wakulima walileta mapendekezo yao, tukakaa pamoja na halmashauri, lakini tunashukuru pia kwa ushauri wako, tukakaa pamoja, mtaalamu wa mhandisi wa halmashauri akadesign michoro ambayo aliwasilisha kwetu, baadaye tukatoa tenda kwa mkandarasi ambaye kampuni ya Chasa Investment ikapatikana ikaanza kufanya kazi na amefanya kazi kwa muda uliokuwa umepangwa. Tunashukuru wananchi pia kwa kushirikiana na sisi. Hapa kuna vibanda 120 ambao vitawafaidisha wafanyabiashara ambao ni wakulima wetu, lakini pia hata eneo linalozunguka kwa nje, kwa sababu kumeweka paving, bado ni hali ambazo ni nzuri. Tunaruhusu pia kuhakikisha kwamba na wenyewe wanajiendesha, wanafanya biashara yao. Kwa hiyo tuombe tu kwamba yale maeneo ambayo yamebakia kwa upande wa halmashauri yaweze kutekelezwa kabla ya mvua haijaanza kunyesha kubwa na kuleta athari kubwa. Lakini mambo mengine tuliyokubaliana ni kwamba wafanyabiashara wote wanaozalisha mboga mboga na matunda wote wahamie humu, ili wote mwisho wa siku soko hili liweze kufanya kazi kwa jinsi lilivyokuwa limekusudiwa, kwa sababu
Soko tumejengewa vizuri na tumelipokea kwa uhakika. Ninayeongea vile vile ni mnufaika mzuri sana wa Kibowavi. Mimi ni LSP na tumesimamia hili soko na tunamshukuru mkurugenzi vile vile na shirika letu la Helvetas. Lakini katika mapokeo ya hili soko tulichokuwa tukiomba sasa kama halmashauri au kama nyinyi waheshimiwa, basi tungeliomba tuongezewe wingi wa watu wa kuweza kuhudumiwa hili soko, ikiwemo ni steka stendi, kapatikane ka stendi hapa, cha kwanza. Cha pili vile vile ufunguaji wa hivi vibanda ili kupatikane, ili soko lionekane, maana tunaonekana kama tuko shimoni.
Sio kama ilivyokaa saa hizi hapa tu. Halmashauri mmepewa kazi ya kumalizia miundombinu ya nje, mkaifanye vizuri. Sasa sio kufanya tu, kwa sababu tuna shida moja kwamba ni kama nani, tunakuwa kama unaona watu walivyosema, mwingine mfupi mwingine mrefu na nini, vitu vyetu huwa hatupangi vizuri. Kwa hiyo engineer udesign vizuri, sawa bana, udesign vizuri kuhakikisha kwamba huko kwingine kuna sehemu ya kuna inapatikana, hata sehemu ya huko ndani kukipungua kuwe na kasehemu mtu anaweza kaweka mboga nini na kadhalika, panapendeza, tope zisirudi huku ndani. Kuriana tuone tunafanyeje tuweze kupata stendi, na ni kweli stendi inachangia kuwepo kwa mzunguko. Jambo lingine la msingi, kukaa humu ndani. Kwanza lazima tukubaliane mimi na ninyi, tuwe sauti hii moja. Kuna tabia imejengwa kwamba tunakuwa tunaenda pamoja au wengine wanajikata. Najua siasa za sokoni. Sawa jamani, eh? Sasa kama tuko pamoja, mtu wa halmashauri kuna namna mbili: uje mwenyewe kwa hiari humu ndani, au ukiuza kule nje tunakuchaji kwa siku 20,000. Kwa hiyo watu wa halmashauri wahakikishe huku ndani pawe panatosha ili kila mmoja aingie, badala ya kufukuzana mwambie wewe unataka kuweka huko nje, sasa weka, lakini kwa siku elfu ngapi? Hiyo hatuna ugomvi, kwa sababu tumewajengea soko kwa ajili yao. Watanzania tuna shida moja, tunapenda vitu vibaya.
Haiwezekani kila mmoja akawa sio anaweka vitu vyake kila mahali. Kwa hiyo niwapongeze, lakini mtunze. Zaidi ya kutunza, muendelee kuboresha vitu ambavyo mnaona inafaa. Na kwa halmashauri nafikiri ni jambo jema muendelee kuboresha kwa taa na vitu vingine ili soko likae kwenye hali nzuri. Haitapendeza kesho tena wanakuja wageni hapa au mtu anakuja kupata huduma anakuta linaendelea kuporomoka siku hadi siku. Tuwe tunaona linaendelea kupanda kwa kuboresha vitu vingine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.